Ndugu zetu, habari za hapa kwanza?
Habari za hapa, Mungu ni mwema.
Njema kabisa.
Mmejisikiaje kuwa sisi tunawafikia?
Tumejisikia vizuri, karibuni sana.
Tumejisikia raha sana. Furaha sana.
Mmefurahi eh?
Yaani tunatamani hata msiondoke, mbaki hapa hapa.
Tuna furaha.
Kwa sababu anakaa wenyewe, nakuja huku unakuja kwa kamba mpaka ndo unafika, lakini tukasema tutawafikia. Unaona wenyewe wamefurahi kwa sababu wanakaa wenyewe, wameona ndugu zao.
Sana.
Hapana hewa huku, ndio maana tuna sweti, lakini wanakaa kwa sababu gani? Biblia inasema tufanye kazi kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa hiyo wanafanya kazi kwa bidii ili waweze kubarikiwa, waweze kufanikiwa. Lakini kiukweli kabisa ni kwamba wanamhitaji tu Mungu awalinde, kwa maana chochote kikitoka kule juu kikija kinaweza kikawafikia, na hata akisema anapiga kelele hakuna mtu atasikia, kwa sababu ni parefu sana kwa kwenda juu. Kwa hiyo ni Mungu peke yake tu ambaye anawalinda, lakini bado wanamwamini, wanasema wacha tukatafute kwa jasho. Hawa ndio anatimiza maandiko. Biblia inasema Adamu akaambiwa kwa jasho utafanyaje?
Utakula.
Utakula.
Kula
Wao wakaona waingie kwenye mwamba, wanaume wachimbe ili wale kwa nini?
kwa jasho.
Kwa hiyo sisi tumekuja kuwatia moyo kwamba Mungu yuko pamoja na wao na hakika Mungu atakwenda kufanyaje? Kuwabariki. Muda sio mrefu Bwana atafanya matendo makubwa sana.
Amen. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.